Kukaa ukiwa virgin si kuwa fala. Hiyo ni kurespect mwili yako. Matiti ikifika kwa kitovu, hakuna mtu atakuwa akurespect. After form 4 teenagers na ndio wanafikiria mechi. Na si ati ni kitu mbaya, hiyo ndio inakuanga normal. Wacheni niwaambie ukweli. Once mwanaume amepiga na wewe mechi, you are finished. Hiyo tu ndio pride yenye uko nayo. Wachana na kamati ya roho chafu yenye itakwambia wanaume saa hii hawatakangi virgins. Wacheni niwaambie ukweli, hiyo ni ufala. Usidanganywe na mtu mwenye body count yake iko 50 akikwambia ati kukaa virgin ni kuwa analog. My dear friend, ladies, teenagers, hiyo tu ndio pride yenye uko nayo. Mkiambiwa ukweli mnakasirika, huyu ni wa kitambo, ni analog. Hiyo ni ukweli. Wanaume they were born polygamous. Once mtu mumepiga na yeye mechi na ikuwa mara yako ya kwanza, kwa akili yake atakuwa tu anajua tofauti yako na watu wenye wako Koinange ni miaka peke yake. Na hiyo na sasa ni ukweli yenye watu hawawezi kwambia. Hiyo peer pressure. Ati wanaume wanataka watu wako na experience. Nani ataoa porn star? Mkiambiwa ukweli mnakasirika. Listen. Usisikize kamati ya roho chafu yenye itakwambia wanaume wanataka mtu wako na experience. Ebu imagine. Jimagine wewe ukiwa mwanaume umechokoza kasichana tu kamali safi kadogo, halafu kameingia kwako kwa nyumba, zile tabia kana kuonyesha, hata hiyo experience wewe hauna. Kana kuchangamkia kama mtu ako na miaka 35 na ni mtu hajafikisha hata miaka 20. Wacheni niwaambie, kuwa na experience ya kitanda ukiwa mdogo inafanya ulose value. Unajua ni venye wanaume hawawezi waambia. Hiyo fanyeni research. Once mwanaume umepiga na yeye mechi, my dear friend, kuna kakitu tu kanasikianga, sasa huyu nishapiga na yeye mechi, nini ananiringia? Walai. Na mwanaume akipiga na yeye mechi na anajua hujafikisha hata miaka 20, ajue si yeye wa kwanza, walai atakuwa tu anaona ukiwa useless. Mkiambiwa ukweli mnakasirika. Kamati ya roho chafu, na sijui hii trend ilitoka wapi, wanaume wanataka watu wako na experience. Mwanaume akijua ni yeye mumepatana na yeye akiwa wa kwanza, hiyo respect haishangi. Ngoja usikie kamati ya roho chafu. Sasa hii si kama kitambo, wacheni niwaambie, nowadays hata ushago mavirgins hakuna. Na I blame the parents. Wazazi hawaongeleshanangi. Kwanza unasikia mzazi akikwambia wanaume ni umbwa. Unaambia mtoto mwanaume ni umbwa na wewe uko na yeye kwa nyumba. Hii umbwa usiku na imbweki. Mtoto atajiuliza aje? Wacheni niwaambie teenagers. Life, hata kama mnasema maisha imechange, mwili ni yako. Once umepiga mechi, experience yako imepita mpaka ya nyanyako, my dear friend, tofauti yako na watu wa Koinange walai hakuna. Miaka peke yake. Mkiambiwa ukweli mnakasirika. Tusichana ni tundogo, matiti iko kwa kitovu. Mbona? Hey, vitu zingine ni logic. Hakuna mwanaume atakuoa ukikaa hivyo umeparalishwa. Na lazima uparalishwe. Kitu ya kwanza, once umeingia box ya mwanaume uko teenager na umekubali kwanza, unajua once mmeanza kupiga mechi lazima mtatumia dawa za family. Dawa za family mtoto ameanza kuzimeza akiwa form 2. Alafu inafika place umeolewa na harusi kubwa, mtoto upate wapi? Utasikia kamati ya roho chafu hazinanga effect. Uliza waandishi, kuna watu wako kwa marriage na bado hawatumii hizo shit juu ziko na effect. Hebu imagine mtu hajawahi zaa, amemeza P2, hata mamake hata hajui P2. Wazazi kwanza wana contribute. Wazazi unastukia mpaka mtoto wa form 2 amewekwa family planning hapa. Ulizeni walimu hapa. Unastukia mtoto ako na hii ya mkono. Na hajaolewa. Kijana mwenye anajua umeanza kutumia family planning ukiwa mdogo, unadhani atakuoa. Na wanasoma wanajua ziko na effect. Hizi vitu zina interfere na your hormones 100%, hata si 50. So ukifika place ya kuolewa, battery low, battery low, battery shut down, nani atakaa na wewe? Utastukia umeolewa na mtu ameanza kukucheat within the first 3 months. Kwa sababu venye alikuwa anafikiria huko si venye huko. Fanyeni research. Saa hii unastukia vijana rika yenu wanaenda kwa mama wako na miaka 40. Mbona? Kwa sababu wasichana wameparalishwa sana, and I blame the parents, blame watoto. It's never too late, my dear teenagers.
Change your life. Wachana na kamati ya roho chafu. Na ikifika place watu wanakuuliza kwani unanga mtu, mwambie uko na maex sita na hauna. Hiyo tu ndio utaepukana na peer pressure. Mtu asishinde tu akikuuliza kwani uchoko zangu ya hii sijui nini, hiyo mambo ya kitambo. Mwambie ai mimi niko na yeye ni vyenye ako far. Mwambie tu, usiwahi taka mtu ajue hauna mtu. Mkiambiwa ukweli mnakasirika. Mimi siko hapa ni jaji mtu na bado nataka tu kuwa motivate nikwambie. Kukaa ukiwa virgin si kuwa fala. Hiyo ni kurespect mwili yako. Utasikia kamati ya roho chafu, huyu na yeye anaongea ushamba. Wacha ikae ni ushamba, lakini mwili ni ya. Matiti ikifika kwa kitovu, hakuna mtu atakuwa akurespect. Mwanaume mwenye amekuoa matiti ikiwa kwa kitovu, my dear friend, atakucheat. Unasikia watu wameoana, hamjiulizi mbona marriage za nowadays haziwezi work? Haziwezi work. Mwingine wanafanya harusi. Wamefanya harusi, unasikia kijana akisema, kwa honeymoon tumatiti tulikuwa na maziwa na msichana ako na 23 years. You can imagine. Matiti inafinywa hivi inatoa maziwa. Wacha tu discourage immorality. Dhambi ni dhambi. Hata mambo yenye mnasema hiyo ilipitwa na wakati, mwili ni yako. Umeniget? Wachana na kamati ya roho chafu yenye itakwambia hiyo mambo ni ya kitambo, iliisha. Thank you very much guys for the support. See you on my next video. Bye.